Hizi ni kingo za kuzuia maji ya bahari ambazo zimekuwa zikisaidia maji kutoingia katika makazi ya watu ili yasiharibu shughuli za kibinadamu. Wakazi wa visiwa vya Zanzibar, hususan wanaokaa pembezoni mwa bahari, wamekuwa na ushuhuda juu ya mabadiliko ya tabia nchi yanavyovikumba visiwa hivyo.
Kwa kweli zishaingia iliko koko bahari mpaka sasa hivi karibuni mita 60 imeingia ndani na mpaka mita 80, kwa sababu yalikuwekwa mawe ndio tulikokuwa tunaweka vyombo, na ile ni mita 100. Kuna tuta ili hapa iliko mita 60 ndio kule kuliko kuwekwa na bahari, huku kulikuwa juu. Na maeneo ya upande wa kusini yangu palikuwa na mivinje na palikuwa na mashamba ya migomba, watu walikuwa wakilima migomba na kulikuwa na mivinje, na eneo la Ngazimia tulikuwa lote hatulijua, hatulioni, na huku mivinjeni tulikuwa hatuioni. Kwa hivyo kiasi kama mita 60 mpaka 70 imeingia bahari kuja juu mpaka mita 80, kwa sababu hapa tulipo ni juu, na hapa palikuwa pamepandwa miti, mbele yangu kulikuwa kukilimwa mpunga, nyuma kukilimwa migomba, yote sasa hivi haipo. Ina maana athari imekuwa kubwa zaidi.
Modernizing its key drivers of economic growth, including the blue economy, tourism, manufacturing, and agriculture.
Huu ni mkutano wa wadau visiwani Zanzibar wakijadili mkakati wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi katika kukuza uchumi shindani. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amevieleza vyombo vya habari juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi visiwani humo pamoja na mikakati ya serikali yake juu ya mazingira.
Unaweza ukakuta sasa hivi, nikitoa mfano tu, visima vyetu vya maji, unakuta badala ya kupata maji baridi, maji mazuri, unapata maji ya chumvi. Kuna maeneo ambayo mmomonyoko wa ardhi unakula sehemu ya ardhi. Kwa hiyo kuna athari nyingi zinazotokana na tabia nchi, na pamoja na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali, bado tunahitaji matokeo ya tafiti ili kutuwezesha kupanga sera zetu vizuri zaidi.
Wataalamu wa mazingira Zanzibar wanakiri umuhimu wa kutunza mazingira ni mkubwa mno ili kuleta mabadiliko chanya ikiwemo utoaji wa elimu katika masuala ya mazingira.
Kweli watu wanaendelea kukata mikoko, na kwa sababu mikoko ile wanapata ama miti ile kwa ajili ya kujengea, au kuna mambo mengi, kwa mfano ukulima wa mwani, au wale ambao wanatumia kwa ajili ya kulima, kwa mfano wanaolima tungule au nyanya zile, wanatumia zile poles kwa ajili ya mambo kama hayo. Lakini sisi tunatoa elimu na tunaamini elimu inafika na wanafahamu na wanajua hasa kwamba tukikata hii mikoko kuna athari itatokea. Na ukienda sehemu nyingine hasa nakwambia kwamba mikoko yetu sisi, wale ambao wanasimamia katika alama nayo wanasema sasa tukiikata hii tutapata athari fulani. Lakini kwa sababu jamii yetu ya Zanzibar kuna watu wanazaliwa kila siku, lakini pia kuna watu wanakuja wengine ambao ni wageni, wanahamia kutoka kijiji kimoja na kijiji chengine. Kwa hiyo jambo kama hili la ukataji, of course hatuwezi tukaliepuka moja kwa moja, pamoja na kwamba tunatoa elimu, kwa sababu kutakuwa na watu ambao ni wapya, inabidi uchukue initiative mpya kuwaelewesha mpaka wafahamu na wao.
Ustawi wa mazingira katika visiwa vya Zanzibar unatajwa kuchukua sura mpya wakati huu serikali ikiwa inapanga mikakati ya kukuza uchumi wa bluu ambapo mazingira yanachukua nafasi ya 90% ndani ya fursa zilizomo katika nadharia ya uchumi wa bluu.